Rama K Online.
Country Boy ni moja kati ya wasanii ambao game la muziki wa Bongo Flava pia analidai kiaina, maana mshikaji toka nimemjua toka miaka 2010 mpaka leo hii hapa bado ni wa moto, na amezunguka pia katika kusaini kwenye lebo tofauti tofauti. Mara mwisho mshikaji alikuwa kwenye lebo ya Konde Music akaondoka, na sasa hivi mshikaji kama ana lebo yake ambayo inasimamia shughuli zake za muziki, lakini pia sio kusimamia yeye tu, maana mshikaji pia ana lebo yake ambayo inajulikana kama I Am Music Company. Hii ni lebo yake ambayo pia alikuwa amewasaini wasanii kadhaa. Kuna madogo ambao hujulikana kama Fresh Boys ambao amewasaini chini ya lebo hiyo. Sasa Country Boy ambaye sasa hivi wanapenda kujiita Country Easy ameeleza sababu ya kuhamishia makazi yake nje ya Bongo na anawaachaje sasa wasanii wake wa lebo yake ambayo inajulikana kama A Music Company na mipango mingine mikubwa ijayo itakuwa kinamna gani. Bana, muda huu hapa inabidi wenzetu kusikiliza alichokisema Country Boy kuhusiana na kuikacha Bongo na kubadilisha makazi yake kiaina, kama ameamua vitofauti kidogo aende nje ya Bongo, yaani akahamia Unyamwezini. Wenyewe wanasema Country Boy kahamia Unyamwezini, kinachompeleka huko ama mipango mizima ambayo ilifanya mpaka mshikaji ameamua kubadilisha makazi inakaa kinamna gani? Sauti ya Country Boy hii hapa, ambayo ni moja kati ya swali ambalo alikuwa anajibu kutoka waandishi wa habari kule 255 TZ.
Kule mzee watu wanaenda on time. Kule mwanangu game is easy to kufanikiwa. Pesa iko wazi sana, umeelewa bwana? Yani kule msanii unaweza kutoa nyimbo moja tu na ukapata pesa nyingi. Na show ya underground kule ni hela nyingi sana kuliko show za Bongo. Yani kwenye swala mapato sisi tuko nyuma zaidi, umeelewa? Kule underground analipwa milioni 13 show ya kwanza. Ni euro 5,000. Kwa hiyo automatically jamaa wametuzidi sana kimaendeleo. Kwa hiyo nadhani kule kuna opportunity na mimi kule nimehamia rasmi, yani mimi kule ndo nakuwa nakuwepo sana huko, nakuwa nakuja kwenye likizo zangu kwa sababu kule nimesign, niko nafanya kazi na actually I Am Music, office kubwa ipo kule, ndio watu ambao nilikutana nao mimi. I Am Music inafanya partnership na watu wa Vienna, Austria ambao nilikutana nao Zanzibar. So nilivyoenda kule nienda kutambulishwa kwenye ofisi kuu na watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi nitabase kule kwa ajili ya kutengeneza base nyingine na kufanya shows nyingine na kukuza mziki wangu na kutangaza. Sasa pia kuna ubalozi wa Tanzania nilienda pia kumeet na nikaongea nao, na pia kuna event na December ambapo pia naenda pia kufanya. So November kwenye tarehe 28 hivi naondoka tena. Lakini so far so good, kama mimi nitakuwa naishi sana kule kuliko huko. Yeah.
Mwamba kamia zake Unyamwezini mzee, amesonga mbele kwa mbele, na moja kati ya sababu ambazo amezitoa ni kwamba kufanikiwa ukiwa mbele ni rahisi zaidi ya kufanikiwa ukiwa Bongo, na anasema kabisa kwamba hata ukiwa underground ngoma moja tu lakini na kupiga milioni 13 za Kitanzania, takriban 750,000 Kenya shillings kwa msanii ambaye ndio kwanza anakuja, na ndio miongoni mwa sababu ambazo zimefanya Country Boy ameamua kuchange na kuhamisha makazi yake bana, yuko kule Austria mzee. Ehe. What's your take on this? Gaddafi one more time. Na amesema kabisa kwamba lebo yake ambayo inawasimamia wasanii kama vile Fresh Boys, main office, ofisi kuu iko kule alikohamia yeye, wala sio Bongo. Sasa yani kama hii ambayo ameifungua Bongo design kama ni kama tawi tu, lakini anasema kwamba atakuwa anakuja tu kwa ajili ya likizo zake na mambo mengine ya kinyumbani, lakini kuhusu na masuala ya kazi kimziki, Country Boy ameikacha Bongo. Oya, unakumbuka ngoma ya Country Boy ama unaikumbuka ngoma ya Young Dee ambayo inajulikana kama Bahati Mbaya? Ehe. Wenyewe anakuambia kwamba Bongo bahati mbaya. Huyu mshikaji anahisi kabisa kwamba yeye kazaliwa Bongo bahati mbaya, yani alifaa kuwa alizaliwa mbele kwa mbele kule. Young Dee ana ngoma inajulikana kama Bahati Mbaya. Country Boy ana ngoma inajulikana kama Bahati Mbaya. Mwamba anasemaje? Yeye kuzaliwa Bongo ilikuwa ni bahati mbaya, kama akajikuta sema ambaye anahitaji kuwepo mzee. What's your take on this?